Nyumba kubwa.
Mbona mambo ya kawaida sana haya?
Nyie matajiri ndo mnaona mambo ya kawaida, ila mambo makubwa haya mi sijazoea ujue.
Utazoea tu mpenzi, mambo ya kawaida sana haya.
Alafu mpenzi, ina maana we na mke wako mmegombana kabisa? Yaani mbona mmefikishana kwenye talaka mapema sana? Kwani mna ugomvi mkubwa kiasi hicho?
Helen, tatizo haya mambo huwezi kuelewa kabisa, lakini mimi na Leslie tulikuwa tunaishi tu kama unavyojua, hakukuwa na upendo wowote. We mwenyewe umemwona pale ofisini, alikuwa na mpenzi wake tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa visasi tu. Kwa hiyo talaka sio ya haraka, ni mchakato wa muda mrefu. Na mimi na yeye tulikuwa tumeshaachana na mapenzi yalikuwa yameshaisha, tulikuwa tunaishi tu. Mimi sasa hivi nakupenda wewe mtoto mzuri.
Ah, bosi. Ya kweli hayo. Afu kumbe nauliza alikuwa mke wako.
Kusema ukweli nilikuwa na wake wanne, watano sikumuoa, na nimekuja kugundua wanawake nyinyi hamjui mnataka nini. Yaani tamaa tu ndo mnazo, lakini kwa kunaona tofauti. Binti mdogo, mrembo, unahitaji kutulia na mtu kama mimi, ufurahie maisha, au unasemaje?
Oh, nimechoka leo. Kazi ilikuwa nyingi sana ofisini. Vipi, kuna hata maji ya moto kweli humu ndani?
Ofisini? Ina maana mke wangu sasa hivi unafanya kazi ofisini?
Alafu nilisahau kukwambia, ndio nimepata kazi tena, nina cheo kikubwa tu. Upo?
Hongera mke wangu. Unafanya kazi kwenye kampuni gani?
Hata nikikwambia utapajua sasa. We mwenyewe Mission Town, elimu yako ndogo, yaani bora tu ukae kimya. We jua tu nimepata kazi kwenye kampuni nafanya basi.
Mke wangu, lakini matusi hayo unajua.
Tatizo wanaume mkiambiwa ukweli mnasema matusi. Sasa matusi gani? Mimi nimekutukana wapi? Nakwambia ukweli. Na ni ukweli. Hujasoma, huna elimu, kazi zako za masokoni huko hueleweki. Sasa nikwambie kampuni, we na kampuni wapi na wapi kwanza? Mniache bwana nikaoge zangu, nimechoka nilale mie.
Aise, Zai, mbona dharau namna hiyo? Alafu leo zamu yako unajua. Mwajuma hayupo. Ameenda kusalimia kwao.
Baba, samahani. Kwani kila siku lazima ulale na mwanamke? Nimeagiza chips. Utakula ulale. Na mtu asinisumbue. Sitaki kabisa, nimechoka na kazi. Sisi tunaofanya kazi bwana tunaelewa. Sio nyie. Kutwa mnawaza upumbavu tu.
Siku yako leo ilikuwaje mpenzi?
Yaani, wewe acha tu. Siku yangu ilikuwa ngumu sana. Yaani, sijui hata nikuelezeje. Yaani nafika tu ofisini nakutana nalo. Nimemkuta Zai. Hivi kwanza sikukwambia eh? Ah, nilikwambia. Zai alikuwa mke mwenzangu. Anajibishana na Helen. Unajua alikuwa anajibishana nini?
Walikuwa wanajibishana nini kwani?
Walikuwa wanamzungumzia Mzee Musa. Na huwezi amini, kumbe kipindi chote kile Mzee Musa alikuwa anatoka kimapenzi na Helen.
Aise, huyu mzee ni hatari sana. Yaani Hata sitaki kuamini. Kwa kweli unastahili kuwa huru. Huyu mzee ni hatari sana. Hakufai hata kidogo. Ana tabia chafu sana.
Ndo hivyo, yani sema tena, kwa kweli nimeshamsahau huyu mzee. Kwa sababu nilivyosikivu nikasikia tu kichefuchefu nikaondoka zangu. Ingekuwa zamani hapo hata kazi isingefanyika. Mzee Musa, Mzee Musa. Kwa kweli nilikuwa naishi jehanamu.
Vipi kazi lakini? Umefanya tu kazi vizuri.
Ndiyo, nimefanya kazi tu vizuri na nimeshazoea ofisi yangu mpya. Nipo naangalia.
Kazi nzuri. Nitakuja na plani na nitakwambia kila kitu.
Ina maana Mzee Musa haujaachana naye tu eh? Naona ameshuka kwenye gari lako bila hata aibu. Hivyo mzee. Hey.
Zai, tulia basi. Acha jazba. Nimempa tu lifti. Kwani kuna ubaya gani?
Lifti? Lifti. Unanifanya mimi ni mtoto eti, si ndio? Hey. Ah. We mzee Kiboko. Sasa nataka uachane na huyu binti. Usipoachana naye nitaharibu kila kitu. Maana mimi nina msaada mkubwa sana wewe kurudi hapa leo na kumiliki kila kilicho chako.
Zai, nikwambie tu ukweli, unanijua kabisa. Mimi sitishiwi. Na hata kama ni kweli nipo naye kwenye mahusiano, kila mtu anapata haki yake kwa wakati wake. Kwani shida ni nini? Na ni marufuku kumtishia huyu binti na kumnyima amani hapo ofisini. Nadhani tumeelewana.
Unasemaje we mzee? Habari za asubuhi. Nakusalimia, habari za asubuhi. Sina shida ya salamu. Baki nayo, itakusaidia kwa matumizi ya baadaye. Wewe, nimeshakukanya. Naomba katika pitapita zako zote ulizia Zai ni nani. Kwenye gari la mume wangu umetoka kufanya nini? Maanake kwanza ni cheki. Mume wako? Kumbe siku hizi una mume wawili eh? Wewe umeolewa wewe, una mume wako. Mume wako yupi labda mwenye gari? We msichana, unajifanya kiburi sana, si ndio? Unajifanya mjuaji sana, si ndio? Nitakukomesha.
Naona umeamua kunifuata mpaka huko na kusikiliza, na shida gani?
Naona unanichukulia mimi ni adui yako. Mimi sio adui yako. Mimi ni mwanamke ambaye nimeishi nawe kwa muda mrefu sana na nilikuwa mke wako, tena mke wako halali. Mchakato wa talaka usitufanye tukawa maadui, na mimi sio adui yako. Na nimekubali nitasaini hizo karatasi tena, si muda sio mrefu, kesho tu. Kwa hiyo naomba tufanye kazi kama wafanyakazi, mapatna na sio maadui. Na nimekuja kukupa taarifa tu kwamba Ian atarudi hapa ofisini kama PA wangu.
Mimi mwenyewe sio adui yako Leslie. Pia nakubali wakati mzuri tuliishi pamoja na mbaya pia. Kwa hiyo tufanye kazi. Arudi tu, mimi sina shida.
Okay, sawa Mr. Musa.